Saa hizi.
Salama.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Hamisi Bihinji. Taaluma mimi ni mchumi, nafanya consultation za masuala ya kiuchumi na biashara, lakini pia ni trainer katika vikundi vya vikoba. Nilijiunga na mentorship ya Mr. Rodrick last year mwezi June, lakini ndani ya mentorship ambazo tumepitia vitu vingi ikiwemo madarasa mbalimbali ya personal development, lakini pia tumeweza kujifunza vitu kwa vitendo.
Okay.
Yes.
Yeah, sasa dada Mwanaisha, very briefly, three of the mentors umewapata, wale watatu there. I know there are a lot, but watatu the topmost. Yes.
Wa kwanza kabisa ni Sir Rodrick, lakini wa pili ni Kaka Charles Ligonja.
Oh. Okay, is he here?
Yes, yupo.
Wow, okay.
Yeah. La mwingine ni Madam Hilda hapa hapa.
Okay, sawa sawa. Mic yangu itasogea. Very briefly, your name, what you're doing, three of the top most mentors you've encountered.
Thank you. Kwa jina naitwa Vincent John, wengi wanapenda kuniita Shujaa. Mimi ni public speaker, confidence life coach, lakini pia ni mwandishi wa vitabu na nimeandika kitabu kinaitwa Wewe ni Shujaa.
Okay.
Kwa upande wangu nimekutana na mentors wengi kama walivyosema, lakini three top most, namba moja inaenda kwa RODRICK Nabe, namba mbili inaenda kwa Joel Arthur Nanauka, alafu na namba tatu inaenda kwa mtu ambaye anatumia taaluma yangu kwake, anaitwa Juma Hassan Kombo.
Wow. Mm-hmm. Wow, thank you. Tutasogea kwa dada Selina.
Shukrani sana. Naitwa Selina Conrad almaarufu kama MC Sekosh. Ni mentee toka Road to Success Initiative. Kwa kweli have my journey, I'm a quantity surveyor by profession na pia I'm a passionate character coach, counselor, MC, social and corporate, but also author.
Okay.
My book is here, Safari Kufikia Shauku Yangu.
Mm-hmm.
So, mentors wangu ninaomba nitambulishe. Kuna mmoja wapo ni Dr. Chris Mauki ambaye amenisaidia sana katika masuala ya psychology and pamoja na character coaching ambayo nilopata Kenya.
Okay.
Mimi ni character coach na counselor wa shule ya primary pamoja Nursery Primary. Huu ni mwaka wa 4 na shule imekuwa ikifanya vizuri sana sana.
Wow, congratulations.
Yes, watatu kitaifa kwa Tanzania, na ni shule ambayo haifahamiki sana, haina hata miaka 10, kwa kupitia kipindi cha counseling and character coaching.
Wow. Oh. A round of applause tafadhali.
Yes.
Tusiwe na jealousy jamani.
Okay.
Yes.
Na kwenye upande wa kwa nini nimebeba hichi kitabu, kuna mtu ambaye alipitia mwanzo mwisho.
Mm-hmm.
Who else? Mentor Rodrick Nabe.
Wow.
Kwa hiyo mimi katika kila engo, kwenye public speaking, the confidence you see now, it goes to him. Kwa hiyo kila mmoja mentor nitamtaja amefanya kazi. Then kwenye kuongea Kiswahili fasaha na Kiingereza, hapo nishamwambia baba. Sawa, ninaendelea kujifunza na kuwa na ulumbi, maana yule baba ni mlumbi kama Joram Nkumbi.
Okay.
Huyu mwingine, huyu si mwingine, nani tena? Mwalimu MC Makena. Nilipenda sana na yeye katika siku ya kuzindua kitabu changu hao wote walikuwepo, na mwalimu MC Makena yeye alinizawadia kwenda kwenye semina ya MC Dodoma.
Wow. Wow.
Hiyo ndio ilikuwa zawadi yake kwangu. Toka nilivyoenda pale nikagundua hata ukiwa MC, mimi ukiniita MC chochote, yani msema chochote, I say sifanye shughuli yako. Mimi sio msema chochote. Yes. Kwa hiyo I really appreciate mwalimu MC Makena.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, amenisaidia sana katika swala la Kiswahili na katika mambo ya corporate training au corporate MC, ni nini unatakiwa kufanya, mambo gani na itifaki zaidi. Yes, masuala ya kiitifaki zaidi. Kwa hiyo unakuta mambo yanakaa vizuri katika hiyo. Lakini pia mgeni wetu rasmi siku ya leo naona amefika kule alipo.
Wow.
Yeye sasa MC wa social. Yeye ndo alinitambulisha kwenye audience za watu 300, 600, 500.
Wow.
MC Luvanda, shukrani sana my mentor. Thank you.
Around.
They are very high profile people, but always remember what you want to do. Asante sana, Miss Mwanaisha. Naomba mic yangu isogee kwa Engineer Ezra. Na Ezra amekataa kujiita Brother Ezra, amesema yeye ni Engineer Ezra. Itifaki izingatiwe. Yes. So Ezra, your work is literally a work that requires technicality. Kwamba you are in some sort of an industry engineer, or you are in the field. It's more like what you learned in class. So why did you take on mentorship programs? What was the use?
Okay, binafsi vitu ambavyo naweza nikasema kwamba kwa nini niliamua kujiunga na mentorship. Unajua unaweza kuwa unafanya kitu fulani lakini hujui namna gani ufanye.
Okay.
Kuna vitu tunaviona tunatarajia kwamba nataka nifike sehemu fulani, lakini hujui pale utafika fikaje. So unachotakiwa ukifanya ni kwamba ni lazima umtafute mtu fulani ambaye anaweza akakusaidia. Kama mwenzangu alivyoweza kutangulia pale kwamba mentor sio competitor, ni mtu ambaye anakuelekeza na pia ataweza kukuongoza.
Yes.
Kwa hiyo katika shughuli yangu ambayo mimi nilikuwa naifanya, nikaona okay, kwenye industrial management kwa sababu tayari kuna mtu fulani nimeshakuwa naye, lakini kuna vitu nikaona nina fail. Ninaweza nikakuta nimepata labda mteja, halafu siwezi kuzungumza naye kama ninavyohitaji. Kwa wateja unakuta wanakuja wengi, lakini siwezi kuzungumza naye nikamshawishi, nikapata kile kitu ambacho nataka mimi nikipate kutoka kwake.
Okay.
Zaidi nazungumzia masuala labda ya kiuchumi, fedha yake. Lakini pia unakuta unaweza ukawa ni technical uko vizuri, lakini kuwasilisha technical issue yako ulionayo kwa mtu mwingine ni changamoto.
Yeah. Yeah.
So ni lazima mtafute mtu ambaye anaweza akakuongoza kwenye kuwa na uwezo wa kuzungumzia kile kitu.
Okay.
So hicho ndicho kilichonifanya kabisa kwamba nikaona nina uwezo wa kutengeneza mashine nyingi sana, lakini kuizungumzia ile mashine mbele ya halaiki ya watu inakuwa ni changamoto.
Yeah. Yeah. No. Thank you so much, Engineer Ezra. Sijasahau Engineer part.